The more I give it to you, the more I get more.
Zaidi ninapopeana kwako, zaidi pia ninapata.
I don't just throw them to you.
Si ati ninakutupia tu.
No.
La.
This has helped me all this long.
Yesu amenisaidia muda huu wote.
So I'm not just giving you theory.
Kwa hivyo mimi sikupatii tu hivi hivi.
And they said, look at verse 12. Go back to Matthew 13.
Tuangalie Mathayo 13 mstari wa 12.
Verse 12 says, for whosoever has, to him shall it be given, and he shall have more abundance.
Inasema, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele.
But whosoever has not, from him shall be taken away even that he has.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa.
Niangalie, look at me, my friend. Look at me good. You know your problem.
Iangalie vyema.
You think what you have is sufficient, and you think you have some. You don't want to dig deeper to grow higher. So, with your little knowledge and your attitude, you think you have something. And because of that, you have hindered the flow into your heart that God can add you more to make you help others. And because of that, that is why you are living the way you are.
Yaani wewe hausongi mbele, hautaki kuchimba zaidi ili Mungu akuongezee zaidi. Na kwa sababu ya hiyo hauwezi ukaendelea.
You have never known how to empty yourself.
Haujui kujiweka tupu ama kutoa
Kujitoa. So that you can be given more.
ili uongezewe zaidi.
And that what you think you have, it will be taken away.
Na kile ambacho unafikiri uko nacho kinachukuliwa.
You imagine
Hebu fikiria
you are serving and you are asking, you are saying you have been in salvation for many years.
ya kwamba unatumika na ya kwamba umekaa katika wokovu muda miaka mingi.
You can talk stories of other people.
Unaweza ongea hadithi za watu wengine,
But you yourself, you are the same person.
lakini wewe mwenyewe ndiyo yule yule pekee.
What is the problem?
Shida ni nini?
Because you think you know.
Kwa sababu haukui
And you have nothing.
na hauna lolote.
What do you really have?
Je, una nini?
The stony heart is dangerous.
Moyo wa mawe ni hatari.
So the small one you think you have, it will be taken away.
Basi kile kidogo ulicho nacho ambacho unafikiri uko nacho kitachukuliwa.
Because you have not allowed your heart to receive more.
Maana haujaruhusu moyo wako kupokea zaidi.
You are keeping it to yourself.
Unajihifadhia peke yako.
Very dangerous.
Ni hatari.
Someone said this.
Mtu akasema hivi,
Digging on a stony ground is with great difficulty.
kulima kwenye mawe ni vigumu sana.
Wewe enda mahali kuna kware, usikie kelele kiko pale. Digging on a stony ground is with great difficulty.
Kulima kwenye mawe ni kugumu sana.
It is noisy
Kuna kelele
and raises a lot of dust.
na inatoa vumbi nyingi.
Ukitaka kujua moyo wako ni mgumu, tutasikia maneno unaongeaga haya yasiyo na munyu, hayana ladha kabisa. Kwenda kwa kware usikie mashine inapiga kelele, baruti zinatumika tu, inachimba, wanaweka baruti chini tu, vumbi inatoka.
That's why huwezi kukuta nyumba nzuri imejengwa karibu na kware. Itaenda, itabomoka kwa sababu ya mtingishiko hivi. Huu moyo wako mgumu huu, may God heal you.
Mungu na akuponye.
Do you want to excel more? Change your attitude.
Ukitaka kuendelea zaidi, badilisha nia yako.
Ask this question, why am I this way all?
Jiulize swali hili, kwa nini niko hivi kila wakati?
Why?
Kwa nini?
The Apostle Paul says, when I was a child, I behaved as a child.
Mtume Paulo akasema, nalipokuwa mtoto nilikuwa kama mtoto, nilikuwa na tabia za kitoto.
But since I became a grown-up person,
Lakini tangu nilipokuwa mtu mzima
I left all childish things.
nikawacha vitu vya kitoto.
Some of us may look many years, but here is
Wengi wetu tunaweza onekana tuko na miaka mingi, lakini katika akili zetu bado.
physically you look someone old, but here now.
Kimaumbile unaonekana mtu mzima, lakini katika akili hakuna lolote,
Because you think you know.
kwa sababu unafikiri uko nalo.
Stony heart cannot allow anything to enter in.
Moyo wa jiwe hauwezi kuruhusu lolote liingie ndani yake.
Someone said you can only carve on a stony symbol writing.
Mtu akasema unaweza kuchonga kwenye jiwe maandishi mepesi,
But it not be easy.
lakini haitakuwa rahisi.
Can just utaandika kitu juu useme hapa ama na habari ya Kayole.
Kuzuri kabisa.
You know you are the problem.
Unajua shida yako
It's you.
ni wewe mwenyewe.
Solomon asked God
Suleimani akamuuliza Mungu
three things.
mambo matatu.
He said,
Akasema,
give me the heart of understanding
nipe moyo wa ufahamu
and knowledge,
na maarifa,
that I may know how to judge your people.
ili niweze kujua namna ya kuongoza watu wako.
I am in the midst of this great multitude,
Niko katikati ya kusanyiko hili kubwa na mimi ni mchanga,
and I'm young. Some are old.
wengine ni wazee.
Some of us, we cannot differentiate because you think you are born again. Huwezi kumpa mzee heshima. Unajiona kwamba wewe kila mtu ako chini yako. Wazee kuheshimiwa siku hizi na vijana wetu makanisani ni hatari sana. Unamuona ni kama hafai. Anasema ndugu, ndugu, ndugu. The Bible does not tell you to call old man your brother.
Biblia haikwambii uite mtu mzee ndugu yako,
Hata mama mzee si dada yako. That is your grandmother.
huyo ni nyanya yako.
Tunaweka kila kitu on the same level kwa sababu ya utoto. Na tumekosa baraka nyingi. Toto. But when you look at chapter 3, First Kings,
Lakini unapoangalia Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3,
when this boy prayed,
wakati huyu kijana aliomba,
read from verse 6.
tasoma kuanzia mstari wa 6. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3.
And God promised him, said, kwa sababu you did not ask to revenge or for me to deal with your enemies, I'll to bless you, I'll bless you. Look at them.
Wacha tusome hapo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 6. Nitasoma. Suleimani akasema, Umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyotenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Read on.
Mstari wa 7, na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala
Watu wako. Endelea. Watu wengi sana. Hapa amesema habari ya watoto. Look at that.
watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, na kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Repeat verse 9. Look at that verse 9 again.
Nitarudia tena mstari wa 9.
Give therefore thy servant an understanding heart. Understanding heart. Moyo unaofahamu.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako
That I may discern between good and bad.
na kupambanua mema na mabaya.
For who is able to judge this thy so great a people?
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Now look at verse 10. The Bible says, and that speech pleased the Lord.
Angalia mstari wa 10, inasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
Walikuwa wanaongea. Angalia, my friend, look at me. Mtu yoyote wa kusonga mbele lazima aulize mashauri. Na anauliza kwa higher authority, si kwa wale watu ambao wako na wao hapa kucheza na wao. Na Mungu akaona huyu moyo wake ni wa moyo wa kutaka kujua. Na Biblia inasema kwamba na the speech ikampendeza Bwana. You know, some of us, we can say, I don't care. I don't care.
Najua wengi wetu tunasema yani hatujali.
I don't care.
Mimi sijali.
God cares. You must care.
Mungu anajali, kwa hiyo wewe lazima ujali.
That language of pride unaachana nayo. You must care.
Hiyo lugha ya kiburi wachana nayo, lazima ujali.
If I hurt you, tell me, please, you have hurted me.
Nikikukosea tafadhali niambie kwamba unanikosea.
Don't just go there, I don't care.
Usiseme tu kwamba mimi sijali.
God cares.
Mungu anajali.
Allow the master to remove the heart of stone.
Mruhusu Bwana akaweze kuondoa huo moyo wa jiwe.
If you don't,
Usipofanya hivyo,
my friend, you will struggle. Even preaching itself, it will disturb you. You will struggle. People will wonder, what are you doing?
watu watashangaa, wewe nini?
Allow the Lord to deal with your heart.
Mruhusu Bwana akakumbane na moyo wako.
He says, I will take away the stone. Is it Ezekiel 36? I will take away the stony heart and I'll put in the let's check in Ezekiel.
Tuangalie Ezekieli 36
Lakini maliza hii kwanza, maliza hii kwanza Solomon hapa. Usikie Mungu alimwahidi nini.
mstari wa 10 katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 10, neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
Stop there. Look at me, all of you. Huo mstari zingine tunasoma miwili mitatu. I'm praying God that they will sink in your heart.
Ninaomba Mungu ili likaweze kuzama ndani ya moyo wako.
Please forget your attitude.
Tafadhali sahau nia yako.
If you are there for change, you will be changed. Read on now, verse 11.
Mstari wa 10, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mstari wa 11, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Rudia mstari huo.
Basi
I want you to look at those. Kuna mambo matatu pale kwa mstari huo ambayo Mungu amemwambia. Ukisikia Mungu anasema kweli, kwa sababu umekataa hii, hukutaka hii, hukutaka hii, hukutaka hii, nitakupa. Please take time to read the Bible and meditate upon it.
chukua nafasi, chukua muda kusoma Biblia na kutafakari.
Anamwambia maana hukutaka mimi nilipize kisasi kwa maadui zako. We don't pray Mungu revenge. That is not our business. Mm-mm. You obey God, do the work of God, He will deal with your enemies.
Wewe mtii Mungu, fanya kazi ya Mungu, naye atashughulikia hali zako.
But if you want to revenge, you revenge, they will become more. Watakuwa wengi zaidi.
Lakini ukitaka kulipiza hautaweza.
Watakuja wengi sana. Sio yeye ni mwanadamu. You revenge. But when you allow God to fight your battle,
Lakini unapomruhusu Mungu apigane vita vyako,
He will say these words.
atasema maneno haya.
Look at them again.
Tuangalie tena katika mstari huu wa 11.
Verse 11.
Mstari wa 11,
And God said unto him, because thou hast asked this thing, and hast not asked for thyself long life, neither hast asked riches for thyself, nor hast asked the life of thine enemies, but hast asked for thyself understanding to discern judgment.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Unajua, hebu niangalie sana. Hata hapa mnaonisikiliza. Kuna mtu ukisikia alikuchokoza, ukisikia ni mgonjwa sema yeye awe mgonjwa akufe. Sio ni mwanadamu. Ukisikia ameumia sema maombi yangu imejibiwa, wacha apigwe na kiboko ya Mungu. Wewe. Biblia inasema adui akiwa na njaa mlishe, akiwa na uchi mvishe, akitaka maji mpe. Wewe unamtakia mabaya na namna gani? Una defy maneno ya Mungu. Sasa umekuwa kwa kiti cha Mungu kuhukumu. Mungu anasema achia, usiwe na kitu na mtu. Wewe ukisikia amesemaje? Ndio. Nimeomba sana apigwe. Na mko tu. And you think you are spiritual.
Na unafikiri wewe ni wa kiroho.
We don't think evil against others.
Usiwaze mabaya kinyume cha rafiki yako ama adui yako. La.
Mimi nasimama hapa nawapa ushuhuda mara nyingi. Mimi moyo wangu Ndio unaona sina pressure, damu nini zote hizi hazinisumbuagi because I am so peaceful.
maana nina amani.
Nikubeba wewe, nitakuhubiria nini kesho? Because dhamiri yangu itasema wewe unachukia yule. What will I tell you? I don't carry people. Jesus said, carry your cross and follow me daily. He didn't say carry people.
Yesu akasema ubebe msalaba wako na unifuate kila siku.
People are there. They will, whether you do good or bad, they will still talk.
Watu wako pale, uongee mazuri, uongee mabaya, bado wataongea.
You be silent, they will still talk.
Hata ukinyamaza bado wataongea.
That is how people are.
Hivyo ndivyo vile wanadamu walivyo.
Why should you waste time, talk people, quarrel people? My goodness.
Kwa nini upoteze muda wako kuongea juu ya watu, kufatafata watu?
And God said,
Naye Mungu akasema,
you have asked this.
umeomba mambo haya.
Now look at verse 12.
Tuangalie mstari wa 12.
Behold, I have done according to thy words. Very important.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Lo, I have given thee a wise and an understanding heart, so that there was none like thee before thee, neither after thee shall any arise like unto thee. Wow.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Verse 13.
Mstari wa 13.
And I have also given thee that which thou hast not asked, both riches and honor, that there shall not be any among the kings like unto thyself all thy days.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, seek ye the kingdom first, and all other things will be added unto you. That is in Matthew 6. This is what God is telling this kijana. Hapata kuwa na mwingine kama wewe. Now listen, look at me. Solomon is the only king ambaye hakwenda vitani. He is the only king who wrote 3,000 proverbs. Is the only king who sang 1,005 songs.
Yeye ndiye mfalme wa pekee ambaye
He reigned in peace.
aliandika Mithali 3,000
Yeah, he reigned in peace.
na alipumzika kwa amani.
Reigned or ruled
Alitawala kwa amani
40 years.
kwa miaka 40.
No war.
Hakuna vita.
Very rich.
Tajiri mno.
God promised him.
Mungu alimwahidi.
Wewe na mimi, within 3 years we are struggling as never before.
Wewe na mimi baada ya miaka 3 bado tunang'ang'ana
And we are reading about the same God,
na tunasoma kuhusu Mungu yule yule, Biblia ile ile,
the same Bible, the same God who says all things are mine.
Mungu yule yule ambaye amesema vitu vyote ni vyangu,
But we are struggling so much
lakini tunang'ang'ana zaidi
because of our attitude, and we think we have something when we have nothing.
kwa sababu ya nia zetu, tukifikiria kwamba tuna kitu na kumbe hatuna lolote.
Pretenders.
Tunaojidanganya.
Ama kujifanya. You pretend to have something and you don't have it. That is dangerous.
Unajifanya una kitu na kumbe hauna. Hiyo ni hatari.
Then he gave him.
Basi akampatia.
Those songs are found in the same First Kings chapter 4, verse 29 and 30.
Hiyo inapatikana pia katika Wafalme wa Kwanza.
Look at the same chapter 4.
Tuangalie mlango ule wa 4, Wafalme wa Kwanza.
Heart, heart, moyo. Read from verse 29.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 29. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana
Hekima na akili nyingi sana.
na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Hekima na akili nyingi sana. Si kawaida. Alifanya nini? Endelea mstari wa follow the other scripture.
Mstari wa 30, hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda na wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni.
Thank you. Sasa hakuna mwimbaji amewahi kuimba nyimbo 1005